Katika taifa letu la Kenya. Wewe umechanganyikiwa, my friend. Sijui kama tunaelewana watu wa Kiambu. Tunaelewana? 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 Na mimi nataka niwatangazie vile vile, niwaambie hivi, watu wale ambao mnalipa rent saa hizi ya shilingi 8,000 mpaka 10,000, sasa tutafanya kazi na wale wote ambao wanajenga manyumba, tutawasaidia ili wajenge manyumba kwa bei nafuu na waweze kuuza kwa bei nafuu, kwa sababu tutawasaidia na mambo ya pesa, kwa sababu pesa ndio inawasumbua, ndio gharama ya nyumba ujenzi inaenda juu. Ndio mtu wa Kenya anaweza kununua nyumba kwa shilingi 8,000 alipe mortgage, baada ya miaka 15, 20, hiyo nyumba analipia inakuwa nyumba yake. Tunaelewana watu wa Kiambu? Tunaelewana? Kiambu tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tujenge hii Kenya ya usawa jameni, ama mnasemaje? Tutajenga pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea hiyo safari pamoja, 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 pamoja. Nimesikia wale majamaa wa kuzimia, wale watu wa tikiti ya madharau, ati wanajaribu kutusomea ati tumuheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niulize Bwana Kitendawili na Martha Karua, nyinyi mlikuwa wapi wakati sisi tulimpigia kura Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Wacha utapeli. Mnajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura, nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimuanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa. Ni kweli ama si kweli? Hawa ni matapeli wa mwisho, bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Ati mnajaribu kutufundisha. Mnatufundisha nini nyinyi watu matapeli? Kama mlikuwa mnampenda Uhuru Kenyatta, mbona hamjampigia kura hata siku moja? Saa hizi kwa sababu mnataka kumrithi, mnajifanya ati mnampenda. Sisi tumeonyesha Uhuru Kenyatta tunampenda kwa vitendo, nyinyi mnampenda kwa mdomo. Tofauti ni kama usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa ni matapeli, si matapeli? Ni wakora, si wakora? Mimi nataka niwaambie hawa watu wa madharau, jameni, kuna msemo Abraham Lincoln alisema ya kwamba you can fool some people sometime and you can fool all the people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Ama ni aje watu wa Kiambu? Tuko pamoja? Si hawa jamaa ni matapeli? Mumeona vile wanajifanya, lakini wanafikiri kuna watu wajinga Kenya wanaweza kununua propaganda yao. Sisi tunataka tuwaambie Uhuru Kenyatta, sisi ndio tulimfanya akawa rais kwa kura zetu, sisi ndio tulimsupport. Nyinyi hamjawahi kumsupport hata siku moja, hamjampigia kura hata siku moja. Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, sisi tutajipanga. Ama ni aje watu wa Kiambu? Ama hatuwezi kujipanga? Tutajipanga, si tayari tumejipanga? Mimi nawauliza kwa sababu sasa mashindano ni kati yetu na ule mtu ya risasi moja, si ndio? Ule mtu ambaye ni tapeli wa kitendawili, ama sivyo?